Asante sana as usual Kennedy Songa Songa. Lakini mimi niko tu na swali moja tu. Nimeona macho yangu ama nimeona nini? Nimeona macho yangu ama nimeona nini? Gachagua alisema kweli. Gachagua alisema kuna ministers wanaripoti kwa Farouk Kibet. Kuna wengine wanaripoti kwa Farouk. Wale watu tunatoka naye lake. Wale wa vijana wanasema 10 bila break. Wale sisi kama Wajaka, wale Wajaluo, wale wa vijana wanasema 10 bila break. Nani ameona kitu Mbadi amefanyiwa? Kama hujaona bwana, we si mtu wa mtandao. Enda chap chap, tafuta Mbadi na Farouk. Yaani Farouk anavuruta Mbadi kama mtoto. Alafu unakuja hapo unasema ati Jaluo hapo kwa president, kwa serikali. Bwana siko bwana, wale ni kama akina Mbadi wanapigwa pale ndani na tujui. Mbadi ako na personal security. Hata masaa Mbadi alikuwa MP alikuwa na securities wake. Amepewa securities. Tena personal security ako naye, ameongezewa. Na nimeona Farouk anasukuma security ya Mbadi tena anavuruta Mbadi na sati hivi. Ama mimi nimeona vibaya? Mpaka watu wanatuuliza, na sisi wale Wajaka wako kwa serikali. Serikali ina gani? Kadi the reason why Mbadi amekonda. Si ati Mbadi amekonda na nini? Na anapiga hesabu hapa Kenya. Hao watu ni kama sometimes wanatandikwa huku na hatujui. Mbadi toka nje useme what is going on? John Mbadi, what is going on? Unapigwa. Bwana, walisema tu kweli huyu jamaa alipiga Kindiki slap. Na jana Gachagua alisema Farouk is a co-president of Kenya. Farouk Besa co-president. Nimeona vile ameburuta Mbadi. Ameweka Mbadi mbele kama mtoto. Hata mimi namuogopa, but kitu najua hakuna mtu permanent kwa hii dunia. Na hakuna hata mtu Jaluo anaongea, wamenyamaza wote. Hakuna hata mtu ametokelezea, hata mabloggers, hata moja. Akuja aseme hata hiyo kitu Farouk amefanya ni mbaya. You must respect Mbadi bwana. Hiyo ni tabia mbaya bwana. Huwezi fanya Mbadi hivyo mbele ya watu. Unavuta Mbadi hivi. We cannot allow such a thing bwana. Hapa ni Kenya bwana. Kenya ni ya kila mtu. Mbadi ukiona unaumia hapo resign. Utavumilia na unaumia. Mbadi ukiona anaumia ukaresign. Enda utafute hiyo clip. Usitoe comment kama hujaona hiyo clip. Farouk na Mbadi. Farouk anavuruta Mbadi sana, mbaya sana baba. That was not good. Tumekataa. Mimi nilisema tu kitambo, mimi si support hii serikali. Mimi si support. By many reasons. Wewe unaandika 10 bila break. Just go to that video. Go and watch it. Hautasema hata hapo 10 bila break. Video imetrend, mimi nimeona. Comment is more than 700, 7,000. Watu wanauliza wale Wajaka wanasemanga 10 bila break wako wapi waone? Just go and see, just go and watch that clip. Then come back to me. Kama unajua uko kwa government, protect Mbadi. If you know you are in this government, just protect Mbadi. If not, we cannot tolerate that nonsense. That is not good.
Mbadi also kuna familia yake. You must respect him. Ni baba ya mtu. Huwezi kumfanya hivyo. Na tena ni public figure. John Mbadi, wewe pia maneno ulikuja ukasema juzi kwa interview ndio imekupea hii shida. Mbadi, ukiona maisha nini ngumu bwana, rudi kwa kazi yako ulikuwa unafanya. Wacha kukuwa na stress na hii kiti, hii gari iendi. Kwani ukiresign nani atakuua? Kuliko kuweka pale na wao watu wanakufanya hivyo baba. Sijawahi ona Jaluo anavurutwa hivyo katikati ya watu. Sijawahi ona. Hata power sharing handshake ya Uhuru na Raila Amolo Odinga sikuona kitu kama hiyo. Sijawahi ona Jaluo akivurutwa hivyo baba. Hadi uchungu. Huyu mtu amefanya mbaya baba. We must tell him. Bwana, cool your temper. Farouk, that was not good. Ulifanyia Mbadi kitu mbaya sana. We must condemn. Must condemn it. That was not good. Wacheni kusema 10 bila break na watu wajui kitu endelea kwa social media. Asante.
Mimi nataka kuuliza Raila Amolo Odinga, ulipeleka John Mbadi akuwe CS wa Treasury ashughulike na vile economy itakuwa mzuri ama apigwe makofi na aibishwe na asukumwe na aangushwe? Hiyo ni swali nataka kuuliza. Swali lingine nataka kuuliza Gaucho, wewe ulisema unatetea serikali. Serikali unatetea ukiwa upande gani? Unatetea Kibet akipiga Mbadi ama unatetea serikali aje? Kila mtu sahii ameona ile kofi yenye John Mbadi alipigwa CS wa nini wa Treasury. Kila mtu ameona hiyo kofi. Mimi niliona vile CS Mbadi alipigwa mpaka nikamhurumia. Alafu zile video zenye nimeona zina trend hapo pali ya kofi haiko. Mwisho mwisho wakati alisukumwa akienda kuanguka alishikiliwa na jamaa mwingine. Wakati alirudi kwa hiyo red carpet alipigwa kofi mbaya sana. Akaachwa ameanguka pale. CS Mbadi aliacha ameanguka chini. Mimi nataka kuuliza Raila Amolo Odinga, wewe ni kiongozi ambaye unatetea haki za raia. Hivyo ndio unasemanga, hatulikuwa tunataka kwenda Afrika kutetea Afrika mzima. Sasa kiongozi wako akipigwa kofi hivyo mbele ya kamera hadharani, mbele ya watu wengi, unajaribu kutuonesha aje? Mimi nataka Raila Amolo Odinga ajitokeze, atoe statement kuhusu hiyo kofi yenye Mbadi alipigwa. Alafu tena Gaucho ajitokeze au aseme anatetea serikali gani. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point. Lakini meanwhile kitu yenye Kibet amefanya si kitu mzuri. Farouk is high time aambiwe ukweli, afanye vizuri akiwa na Dennis Itumbi. Alafu in the meantime mimi nitaka kuambia CS Mbadi juu nasikia alipelekwa hospitali huko Rongo, apate quick recovery, arudi kwa treasury.
So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu, mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Wewe, eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak.